Najua saa ingine mnasema wanasiasa wanakuja mahali mko when they want things. But you know when you always call us, whether it's this church or another church, you always go and do something. Cha maana kile kimetuleta hapa leo ni kuomba na nyinyi na tuwaulize tu kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu mwingi. Hapa ni nyumbani, msituangushe. Tunajua mlitupigia kura last time, and that is why even development inakuwa shida hapa, kwa sababu huyo mtu roho yake haiko wapi? Hapa. Lakini kama roho yake haiko hapa, na yeye Mungu ni mzuri, kwa sababu Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka alipropose, alipatiana jina yangu kwa Uhuru, nikawekwa CAS wa Transport, Infrastructure, Housing, Shipping and Maritime and Public Works, one of the largest ministry in this country. And I can tell you for free, through his help, through help ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, barabara ya Kinanie inatamakiwa. Mumeona kazi mingi sana zinaendelea hapa Athi River. Kuna ingine kubwa kule Mlolongo pia inatamakiwa. Yeah, through kura, na tunafanya na mheshimiwa wenyu Makau pia, because his suggestions also come. Yeah, barabara hizi ziko hapa, infrastructure yote iko kwa ministry yetu. Mnaona kura inafanya kazi. Huyo mzee afanye kazi yake. Sisi mahali tuko tujenge, tufanye kazi. Makau ajenge mashule na CDF what is doing. Mahali kila mtu afanye kazi yake, because kuna siku moja itafika kila mtu aulizwe, wewe ulipokuwa mahali fulani ulifanya nini? Na namwaje block. Zitakuja block. Zitakuja block. Si hapa ni nyumbani. Baba amesema ni Kavindu. Musalia amesema ni Kavindu. Wetangula amesema ni Kavindu. Gideon Moi amesema ni Kavindu. His Excellency Kalonzo Musyoka amesema ni Kavindu. Ni mama kabachao. Kabachao. Tika ba mama. Na ndo Athi River nyeni simu yu bungu ni mwikono mwaile kwika. I know mkisema mumesema na mkiamua mmefanya nini? Mumeamua. Kwa hivyo ninawaomba tu kwa unyenyekevu, tafadhali tuamke tarehe 18. Najua wengine watakuwa kazini. Tumeongea na DCC wa hapa, amesema ataongea na companies zote wajaribu kurelease watu mapema ndio waweze kukuja kupiga kura. Lakini hapa Athi River tungeomba vituo zifungwe around 6:30, not 5 o'clock, because we have people coming from all over, si ndio? If we close at 6:30 it will be fair, ndio kila mtu afanye nini? Apige kura. Kwa hivyo hiyo ndio maombi yetu tunapatiana na mwike.